Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Tofauti, kwa sababu Watanzania tunaweza kupata nyumba ya chini tu basi, lakini huko Omani utakuja kukuta nyumba ina ghorofa mbili au tatu, na ghorofa mbili au tatu sasa utakiwa uzimiliki wewe, uzifanye usafi wa uamiliki wao. Kama utakuta familia, kama utakuta familia baba na mama na watoto, basi utakuta nao hivyo. Ukikuta familia ya mama na watoto wengi, yani utakuta familia ya mtu mzima, yani wale wazee. Wale watu kila siku Ijumaa wanakuja pale, wale wa familia yote inaingia pale.
Mm.
Kwa hiyo yote itakiwa imudu. Kama wakija na wafanyakazi wao sawa, wasipokuja na wafanyakazi wao sawa, lakini utakiwa kazi zote hizo uzifanye wewe.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto tu, lakini mimi nilipitia changamoto kubwa sana, lakini nikamwomba Mungu anifanyie moyo wa subira. Nikaa nasali sana, naomba sana, kwa sababu nikifikiria maisha niliyopitia Tanzania na nilipokuja huku nikaona vitu vingi tofauti. Ngoja nipambane, ngoja niendelee kupambana ili nitimize ndoto yangu ambayo nayoitaka, na namshukuru Mungu nimefika nusu kwenye ndoto yangu niliyokuwa naitaka, na naendelea kupambana of course.
Mm. Mm. Na. Okay. Wewe ulikutana na matukio gani kwani?
Mm. Mimi nyumba ya kwanza nilivyotoka Tanzania nikaja kwenye nyumba hiyo ya kwanza ambayo ndio nilokatiwa passport. Maana mimi nilishukuru Mungu nilipata bahati nikatoa passport, kila kitu, usafiri nini, pesa yangu zangu. Lakini nilipofika pale nilifanya kazi kama ndani ya miezi 6 hivi, nikaona mabadiliko sana, kupiga simu yangu wanaifika mara hivi, wananiambia mara ufanye kazi, si mara hivi mara vile.
Yeah.
Umeona, yani yale machangamoto zikawa zinaendelea endelea. Nikawa namfuata yule ambaye alioniunganisha, nikawa namfuata, maana ilikuwa ni wifi yangu, nikawa namfuata, nikamwambia wifi, mbona mimi napitia hivi na hivi na hivi na hivi? Ananiambia "Ah, ni kawaida, vumilia wifi." Nikamwambia sio kweli, mbona wewe uchukulie simu yako unywe na mbona unyimwi chakula?
Wewe walikuwa wanachukua simu yako kwa sababu gani yani?
Maana mimi nilikuwa hadi chakula mimi nilikuwa nanyimwa.
Kwa nini?
Anatoka pale ndani anunui kitu chochote kile, anaenda kwa mama yake kula, anakuja pale, alikuwa mjamzito, anakuja kuonyeshea tumbo. Mimi sijala, mimi tumbo lako sijala, labda tumbo lako jana, kati tumbo kubwa ile. Mimi mtu alijuaje kama umekula au hujala? Wamekula tu watoto wangu tu basi. Mimi huwezi amini, namshtakia yule ananipikia chakula nakula.
Mm.
Nikamwambia hivi mimi nitaishi maisha haya mpaka lini? Lakini huko akaniambia kuwa na moyo wa subira, vumilia. Nikamwambia sawa hivi navumilia, lakini ikafika kipindi
Yaani kwa maana yake kwa hiyo maana yake yani mtu ambaye alikuwa unaishi naye yeye alikuwa hakupi chakula.
anipi chakula, yani anipi chakula. Kuna kwanza nilipofika alikuwa ananipa nipa, lakini mbele mbele akawa anipi, anaenda kula kwa mamake. Mimi ananiacha pale nyumbani.
Sasa anakuacha siku nzima.
Anachokifanya yeye ananiambia fanya kazi hii, fanya kazi hii, fanya kazi hii. Chakula njaa inauma, sijala, nampigia simu wiki na wiki ndio alikuwa ananipa chakula.
Eh, ase.
Mm. Lakini nikasema, nikawa namuomba Mungu, nikasema Mwenyezi Mungu nijalie mimi nivuke hii mitihani ambayo niliyoipitia.
Mm. Mm.
Kweli ikabidi nikawa na magrupu. Haya magrupu muda mwingine anasaidia na muda mwingine hayasaidia.
Mhm.
Nikawa na grupu, nikawa nashtakia wenzangu kama mtani mimi napitia hivi na hivi na hivi, lakini mtanisaidiaje? Akaniambia cha kukusaidia hapo hakuna.
Mm.
Cha kufanya hapo inabidi utoroke uondoke ubalozi. Ubalozi ndio utakusaidia wewe.
Mm.
Lakini sasa kwenye ubalozi kutoka kule watakuja hapo, sio kweli. Na wewe namba za ubalozi hauna. Cha kufanya sasa, cha kufanya toroka, nenda ubalozini. Kweli mimi nikavumilia ile hali, nikavumilia ile hali, lakini sijawahi kudhulumiwa mshahara wangu. Wananipa mshahara wangu kwa wakati. Ikifika mwisho wa mwezi wangu mimi wananipa mshahara wangu, na mimi nyumbani natuma, nafanya majambo yangu kule nyumbani.
Mm.
Hivyo nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia mpaka mwisho wa siku tena yamenifika shingoni. Lakini neno la kurudi nyumbani, akili yangu ipo haipo kurudi nyumbani, kusema nirudi nyumbani.
Mm.
Ukifikiria changamoto za nyumbani, bado sijawaza kurudi nyumbani, lakini nasema ngoja niendelee kupambana huku, kama Mwenyezi Mungu riziki yangu ipo huku, basi nitaendelea kupambana na nitatimiza nachokitaka.
Mm. Eh.
Kweli basi mwisho wa siku tena mimi nikafanyaje, nikatoroka pale kwa bosi wangu, nikaacha passport, kibataka changu. Ukiambiwa neno kibataka, ina maana nyumbani kama kile kitambulisho cha uraia, ehe, cha uraia, chakula, ehe.
Yeah, chakula cha uraia NIDA.
Kile kitu kibataka mimi nilikuwa nacho, na hicho kibataka sasa walichukua mpaka passport walichukua.
Okay.
Ikabidi hiyo kibataka siku hiyo akaniambiaje, Nani Salma, tupo kibataka chako ili tuangalie muda gani unamaliza. Nikaambia sawa. Kuna chanjo pia corona pia.
Mm.
Nikaambia sawa, nikawapa kile kibataka wakanipa, walivyonipa kile kibataka ili siku ile tuende kwenye chanjo ya corona na waangalie pia muda wangu wa kuondoka, yani wa kufikia yani muda wake yani.
Mm. Yes.
Wakaniambia kile kibataka nilivyokuwa walivyokupa na ndio napoteza kuondoka, yani wao hawajui kama napoteza kuondoka.
Ne.
Basi ikabidi kuchukua pia, ndugu zangu, mimi kibataka nikakipata, kupata kibataka hiki itakuwa vizuri, hata ukiona kukamata utaonyesha kile kibataka.
Mm.
Nikamwambia sawa, kweli nikakichukua kile kibataka usiku, mimi nikatafuta taksi, yani nikatafuta taksi natafuta taksi mwenyewe ninavyojua, nikapata taksi mimi nikachukua pale.
Mm.
Rafiki yangu naye huyo rafiki yangu mwingine akaniambia hapo hakutakiwa usiende ubalozi, nenda kwa agent. Agent atakutafutia bosi, alafu baadaye utauzwa wewe ili arudishiwe gharama zake alizonitolea Tanzania yule bosi wangu.
Mm. Eh.
Kaambia sawa, kwani kurudishwa nyumbani mimi? Akaniambia kurudishwa nyumbani arudi. Sawa. Kumbe bwana yule mimi nikachukua gari mpaka kule kwa yule dada, kwa yule agent.
Mm.
Nilipofika kule, kumbe yule agenti akutafutii kazi ya kukuuza. Akutafutii kazi ya kukutafutia passport, yani kukuuzia, kukutafutia bosi, yani ununuliwe kwa upate ile passport yako.
Mm.
Kumbe yule dada anatafuta wafanyakazi, maana anakuuza yeye, yeye anaingiza hela na wewe ukienda kule ndio unaenda kupata hela pia kule kazini.
Aha.
Akija pale bosi atakununua pale. Kwa hiyo kule kwa bosi wako hujulikani, huku balozi hujulikani, na maana wewe unaelea hapa kati kati.
Mm.
Na ukisha kuja kukukuta ukikija kukamatwa, anakuambia usinitaje.
Mm.
Ukinitaja mimi nitalipwa, nitalipishwa hela nyingi.
Mm.
Mimi nasikia akasema yaani mimi sikutaka kuishi hivi. Mimi nachotaka nipate pasipoti yangu, nipate pasipoti yangu, nifanye kazi, nirudi wapi?
Mm.
Nirudi nyumbani.
Mm.
Basi tayari nikawa nimefanya kazi kule kwenye ile nyumba kule nilikopelekwa kule ndani ya miezi 2.
Mhm.
Huwezi amini. Kwa ndo nishatoroka, wananitafuta, wanataka gharama zao niwarudishie kule, wifi yangu ndo anasumbuliwa na huku tena na mimi huku tena ndo nipo kwenye bahari, kama nipo kwenye bahari yani.
Mm.
Kule nilikoenda. Mimi nakula nalala, lakini akili yangu bado nasema pasipoti yangu nimeacha kule.
Mm. Mm.
Kibataka hiki ninacho, kina muda wake kinakwisha.
Mm.
Nimebakisha ni sita. Sasa mimi miezi 6 hii naishije?
Mm.
Na hiki kibataka kikishaisha hiki, mimi baadaye kuja kukamatwa, malengo yangu yashaishia katikati.
Mm.
Mwisho wa siku tena mimi nikafanyaje? Nikaenda nafanya kazi kule ndani ya miezi 2, kwa pesa ya miezi 2 alivyoniuza pale.
Eh.
Sasa nilikuwa nampigia yule mwenzangu ambao niunganisha pale, nikamwambia dada, mbona mimi nataka leo aniuzi? Akaniambia kwani pale wanasema pale unauzwa? Yaani pale wewe ukishamaliza miezi yako miwili unabidi ujipige pale pale kutafuta bosi mwingine, uende tena sehemu nyingine ukafanye kazi. Pasipoti yako, nikamwambia pasipoti yangu ipo kule kule. Unafanya kazi, ikifika miaka yako na unataka kufanya kazi utasafirishwa kwenda kwenu. Nikamwambia nasafirishwa vipi? Na endapo pasipoti ipo kule. Mimi mwenyewe nipo huku, nasafirishwa vipi? Naondoka vipi bila pasipoti yangu? Na nimekuja kwa pasipoti, naondokaje bila pasipoti?
Mm. Eh.
Akaniambia tu si na nini, nikamwambia sawa, lakini pale akili yangu hainipi. Nikiwauliza marafiki zangu wanaambia umefanya makosa makubwa, kwa nini ukutoka hapo ukaenda ubalozi? Nikamwambia mimi nimeambiwa hivi na hivi. Akaniambia mimi sisi tulivyokushauri tumekwambia uende ubalozi, kwa nini ukafuatilia maneno ya watu ukasema kwamba uende na nini? Na mimi kule ubalozini naogopa. Yaani akili yangu ilikuwa inaogopa ubalozi, kwa nikienda nitaambiwaje? Nilikuwa sijui kwenda kule kama nitasaidika nitafanyeje, au nitasafirishwa kwenda nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Eh.
Basi kweli mwisho wa siku nikafanya kazi ile ndani ya miezi 2 pale, nika nini tena sasa nikabidi pale wakaniambia miezi 2 ikifika tuambie kama utaendelea kubaki tukalipe hela kule. Wale walinipenda pale nilipoishi pale, na mshahara ulikuwa amana pale nilipokuwa nafanya kazi kule.
Mm.
Na huku nyuma sasa tunarudi nyuma, mshahara pia ulikuwa mdogo, kazi nyingi alafu mshahara mdogo, ile nyumba ya kwanza.
Eh. Eh.
Sasa nyumba ile kule nilichokuwa na mkataba ilikuwa hela ndefu, lakini mkataba sina na wale watu.
Mm.
Hata kama nikifa likinikuta la kunikuta wale hapa kanitupa hata barabarani tu huko.
Eh. Oh.
Hawana mkataba na mimi, hawanijui yani kwa kifupi. Basi pale nikafanya ndani ya miezi 2, sikurudi tena kwa yule dada kule.
Mm.
Moja kwa moja nikachukua gari nikaondoka ubalozi.
Aha. Aha.
Unaelewa?
Nikaondoka ubalozini. Nilivyokwenda ubalozini pale kweli, ile siku niliyoenda pale ilikuwa sio siku ya kazi, maana ubalozi pale siku ya kazi inakuwa siku ya Jumanne mpaka Jumatano.
Mhm.
Alhamisi sio siku ya kazi wala Ijumaa wala Jumamosi, sio siku ya kazi.
Okay. Mhm.
Mimi nikaenda pale, ilikuwa sio siku ya kazi, ikabidi tukakaa nje pale na wenzangu, maana pale ubalozi kwa kama mfano kama hospitali, kila siku watu wanaingia, kila siku watu wanaingia. Kwa hiyo nilipofika pale kweli tukaenda tukaandikisha majina yetu pale, tukaenda tukaandikisha majina yetu pale, tukasoma pale nani ubalozi wenyewe pale, kuna dada naye anachamba huyo kufuru dhambi pale ubalozi pale.
Eh, Mswahili au?
Ai, anachamba huyo dada kifufu dhambi tulichamba, tukaambia jamaa wataka mtuue. Tumekuja hapa kukimbilia hapa, kwa nini mnakuja kutuchamba, inakuwaje?
Ni Mtanzania huyo au?
Eh, mvumilie kama mtu vipi nini, kuna vitu vingine vinavumilika, vitu vingine havivumiliki. Tumekuja hapa tupate msaada, kwa nini mnatuchamba kama hivi? Eh, mvumilie kama wewe umebakisha miezi 6 tu, kwa nini umekimbia kwa bosi wako? Nikaambia hii miezi 6 niliyobakisha, yani kama mwaka, hii miezi 6 niliyobakisha kwa yule bosi wangu wa kwanza kama mwaka.
Okay.
Basi akaandikisha pale, akasema nendeni pale mkakae nje, lakini leo sio siku ya kazi, sijui mtakwenda wapi, mtajua wenyewe pa kwenda.
Mm.
Nikasema sawa, lakini huku unamuomba Mungu. Basi mwisho wa siku pale akatokea dada pale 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 ubalozi, akatuchukua pale, akatuambia ni akija mtu fulani asikuchukueni, mimi nakuja kukufuateni na ndugu zangu.
Mm.
Sawa, kweli tukachukuliwa pale, tulikuwa kama watu watatu hivi katika hilo kundi tulifika pale.
Mhm.
Mwingine alikuja bosi wake pale pale akamchukua, yule bosi wake aliontoroka alikuja kunichukua tena pale pale, lakini naambiwa kwamba ukishamtoroka bosi uruhusiwi kurudi tena kule, hauruhusiwi.
Mm.
Kwanza sio hata mwenyewe pia ushamtoroka bosi wako utarudi tena kule unarudi kufanya nini? Na tayari ushamdhalilisha. Yaani ukimtoroka bosi kama umemdhalilisha.
Eh.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tena nikabidi akatuchukua dada akaniambia, je, natakiwa hapa nikupeleke mdogo wangu kajishikizie shikizie, kama atakupenda basi atakununua, asipokupenda basi utafanyaje? Utaniliu utarudi tena hapa ili nikutafutie bosi. Pale ndo alisema kwamba atanitafutia bosi. Pale ndo mwenyewe pale pale ubalozi, yeye ananiambia atanitafutia tena bosi ili nipate pasipoti yangu kule. Kwa kweli nilishukuru Mungu.
Mm.
Lakini hiyo yote ni subira tu, hiyo yote ni subira. Kile yale malengo yako yote utimize. Umeona?
Yeah.
Basi kweli akanipeleka kwa mdogo wake, nikafanya naye kazi mdogo wake kama wiki, kama nusu mwezi hivi.
Mm.
Mdogo wake ni Mswahili. Sasa nikaona hatuelewani. Mimi nikampigia simu nikamwambia mdogo wako ana moja mbili tatu, akaniambia basi kama hivyo nitakuja kukufuata mdogo wangu, uje huku, uje kukaa hapa nikutafute na bosi, uondoke wapi? Uende ukaangaliwa huko, wakikupenda wakununue, mpigie simu bosi wako akupe yako.
Mm. Mm.
Kweli nikaenda, nikabidi nikaja kunichukua pale jioni, nikarudi kwake kwa yule dada yule.
Mm.
Kakaa pale pale, wafanyakazi ni wengi, akaniambiaje, akampigia rafiki yake akamwambia, hapa na mdogo wangu kama kuna kazi imetokea basi uje kumchukua. Hiyo nyumba ngapi hiyo? Kumbuka nyumba ya tatu hiyo. Nimetoka pale, hiyo nyumba ya tatu.
Mm.
Ikabidi sawa, akaja akanichukua, nikaja zangu huku, kuna sehemu moja kunaitwa Mabela, nikaja mpaka huku.
Mm. Mm.
Akanitafutia kazi yani karibu na Dubai, mbali kutoka hapa, kutoka Muscat kwenda huko huko nilikupelekwa huko mbali mno, hatari kutoka la kutokea, yani hamna, hauwezi kutoroka, huwezi kujisaidia kwa chochote kile.
Eh.
Kabidi nikaenda kule nikaangalia ile kazi, na ile kazi pia sikuipenda.
Mm.
Umeona?
Eh.
Nikamwambia mimi hii kazi sijaipenda.
Mm.
Kwa nini? Nikamwambia hii kazi mimi naambiwa ni bibi anaumwa sukari. Na kama bibi anaumwa sukari, ananiambia mimi nichome sindano ili niangalie sukari, mimi nimesomea wapi? Kwa cha kufanya mimi hii kazi siwezi. Kitu na kitu kasa mtaniandikia kesi nimeua.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ananiambia sawa basi, ngoja tutakuja, huyo alokuchukua wewe akurudishe. Alokufuata nilifuatana na mwanawe wa kiume. Kwa hiyo alonichukua huko hapo kwa huyo dada hapo mpaka kufika huko huko wapi mbali huko na kwao.
Eh.
Basi ikabidi nikarudi. Nilivyorudi akaa anabwata yule dada, ndio hauna uvumilivu, sijui nini, unatafutiwa kazi, hamukai, sijui mkoje, sijui nini. Nikamwambia dada, mimi sio kwamba sikai, mimi nimetoka nyumbani, nimeacha familia yangu inanitegemea mimi, nimeacha watoto wangu wananitegemea mimi. Kwa hiyo nachotaka nipate sehemu yenye amani, nikae nifanye kazi, nirudi kwetu kiusalama, usalimini.
Mm.
Sio nipeleke kule tu kwamba nikamchome sindano mtu, mimi nitaweza wapi? Kwa mimi siwezi.
Huyo mgonjwa alikuwa na sukari peke yake, alikuwa na maradhi ya sukari peke yake.
Basi sawa. Eh?
Huyo mgonjwa alikuwa na maradhi ya sukari.
Alikuwa na maradhi ya sukari, alikuwa mama mtu mzima.
Wagonjwa wa sukari waga wanaelekezwaga jinsi gani ya kujichoma sindano wenyewe, kwa sababu sio kila wakati wote utakuwa unaenda hospitalini. Labda wewe ungewasikiliza tu ujue inakuwaje, kwa sababu wanajihudumia wenyewe, sindano wanajichoma wenyewe. Wako hadi watoto wadogo kabisa miaka 15, 16, 17, miaka kama 17, 18 pia ambaye nishaishuhudia hapa na wako pia YouTube kwenye Maximum TV walikuwa wanajichoma sindano tu wenyewe, wale wenye maradhi ya sukari. Kwa hiyo yani sio kama hivyo ambavyo ulikuwa unalifikiria. Ungetulia tu uulize inakuwaje kuwaje.
Pale pale nilimkuta ule mfanyakazi ndo alikuwa anamchoma, anamdunga sindano yule bibi.
Ndio, za pajani au?
Mimi sijajua kama ilikuwa pajani kwa sababu sikutaka hata kuifuatilia ile story ya kusema labda ni pajani unachoma hapo na kwa sababu tayari nilishaambiwa kumchoma sindano moja kwa moja nikakataa. Neno la kumchoma sindano mimi mwenyewe sindano naiogopa. Nitoke tena nimchome mwenzangu, nitaweza wapi? Kwa hiyo sikuifuatilia kama ile sindano inakuwa ya pajani au ya mkononi. Lakini niliambiwa tu kwamba neno na uchome sindano.
Okay. Ehe, baada ya hapo ukachambwa chambwa pale tena, nini kikafuatia?
Kwa Eh?
Baada ya hapo ukarudishwa kule ukachambwa chambwa.
Nikabidi nikarudi pale kama wiki. Sikumchoma sindano, nilikuwa nafanya tu kazi za kawaida pale za kusafi na nini, kufua nini, kupasi nini, kama za kawaida tu. Nikaondoka. Yes, ilikuwa siku ya Jumamosi. Yule mwanae anakuja huku Muscat kikazi, na mimi nikabidi nikarudi naye. Nikapanda gari lile lile nilonda nalo nikarudi nalo. Mimi nielewa. Kwa hiyo basi nilivyorudi akanipigia simu rafiki yangu. Akaniambia, "Halo rafiki yangu, umpata kazi?" Nikamwambia sijapata kazi. Nimeenda kazi nimerudi. Kazi sijaielewa. Basi akaniambia, huku kuna kazi rafiki yangu, njoo uangalie, lakini na watoto wadogo. Sijui utaweza? Nikamwambia, je, watoto wadogo watoto? Akaniambia watoto wadogo, mmoja na miaka 2, mmoja na mwaka. Nikamwambia nitakuja nije kuangalia, nikishindwa nitarudi, kwa sababu naambiwa kwanza, naambiwa uangalie nyumba mpaka ukishaiweza ndio utabidi ufanyeje, ukae. Ukishatoka kwa bosi wako wa kwanza uangalie nyumba mpaka ukiiweza, atakiwa ndio kabisa. Miaka 2 ni mingi kukaa kwa mtu. Nikaja mpaka hapa, hii ndio nyumba ya tano, sasa kwa nyumba ya tano. Nikaja mpaka hiyo, nimefika hapa, akanipokea vizuri. Alipokea vizuri kweli, nikakuta vile vitoto vidogo vidogo na navivalisha pampers vile vitoto. Huku sasa wakiona huku ndo wamudu watoto, huku ni mudi, gorofa langu liko chini na juu. Lakini nikasema, Mwenyezi Mungu nipe moyo wa subira. Ikabidi nikamwomba Mungu. Nikiangalia yale mandhari nilotoka kule na mandhari nilokuja hapa, nikaona yale mandhari yako tofauti. Na huyu bosi wangu ana nia ya kuninunua sasa kwa gharama yoyote ile. Na mimi nilikuwa nauzwa pesa ndefu. Ina maana ukiambiwa kuuzwa, ina maana wanabadilishana. Anaendelea passport kule gharama zake zilizotoka nazo Tanzania kukutoa wewe kukuletea kwa wewe, anaweza kutoa gharama zile kupeleka kule kwa yule bosi wangu wa zamani.
Okay.
Kweli akapiga, ikabidi nikamwambia dada, mimi hapa yule ajenti wangu kule wa kule ofisini, nikabidi dada, mimi hapa nimesha kupenda, nataka niendelee kutoka hapa. Akaniambia sawa, ngoja nimpigie simu bosi wako ambayo wa mara ya kwanza sasa kule mwenye passport. Bosi wangu ambaye alikuwa anapigiwa simu akawa apokei. Kila akipigwa simu apokei. Akaniambia nani mdogo wangu huku kila nikipiga simu haipokei, wako apokei. Nikamwambia itakuwaje passport yangu iko kule, nitaishije hapa? Na huyu bosi wangu ananiambia bila passport hapo atakiwa uondoke. Mimi sitaki kuishi na mfanyakazi bila passport. Kwa sababu kuna mawili. Kwa ukija kupata maradhi mimi nitakupeleka wapi? Mwisho siku pesa itanirudia mimi.
Kweli.
Lakini dada yangu akawa anapambana, nipe namba, nipe namba. Sasa mimi bosi wangu akaniambia, je, nipe hizo namba za bosi, namba za bosi wako unazo? Nikamwambia nazo. Nikawa nampigia simu kule dada, akaniambia usiwape namba, hao wenyewe kwa wenyewe hao wanaweza kukupeleka sehemu mbaya. Usiwape kwanza namba. Sasa niongee nao mimi mwenyewe. Kweli nikamwambia bosi wangu anahitaji namba. Kwani hapo unahitaji kukaa? Nikamwambia ndio. Basi jaribu kumpa, tuombe Mungu.
Kitachokuwepo kukuta chochote kile wewe mwachie Mwenyezi Mungu. Nikamwambia sawa. Kweli nikampa namba zile bosi wangu, nikampa na namba ya bosi wangu wa kule. Nilipompa namba wakawasiliana.
Mm.
Mimi hapa nipo na mfanyakazi wako moja mbili tatu, wenyewe wakazungumza huko wanavyojua kwa Kiarabu chao. Akasema sasa unamhitaji vipi?
Ah.
Akasema nataka nimnunue, nataka pasipoti yake. Akamtajia gharama. Alivyomtajia gharama, kweli bosi wangu zile gharama zikawa anaziweza kuzimudu.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu akaja akaenda kuchukua, akaenda akakutana huko, akainunua ile pasipoti, akaja nayo mpaka hapa. Akaniambia pasipoti yako nimeipata, ni hapa. Kwa kweli kaka Zahiri, nilishukuru, nilipiga goti, yaani nilijikuta kama nimebeba kitu kichwani, nimejitua.
Mm.
Nilishukuru, nilishukuru, nilishukuru. Lakini kushukuru kwangu kote nikasema yote hii ni moyo wa subira, yote ni subira tu, kwa sababu ingekuwa bila subira mimi ningesema kwamba nisingeweza kuwa na subira, ina maana ningesema kwamba ningeondoka Tanzania.
Mm. Kweli kabisa.
Lakini nikavumilia, nikavumilia mpaka nikaja kusikia kuchukua pasipoti yangu naiona, nikamwambia basi nipe pasipoti yangu nipige picha. Kule mama yangu kule hana usingizi wa mchana wala wa usiku. Kule baba yangu anaumwa hoi hoi Tanzania.
Walikuwa na wasiwasi.
Huku nipo mbali na kule maneno mengi Tanzania yanatangazika kwamba huku kuna vitu hivi na hivi, vitu vibaya vibaya vinatangazika, siku na nini na nini, yani vitu vichafu vichafu. Lakini kwa kifupi maneno hayo yote vitu vichafu vichafu huku Omani, hivyo vitu mimi sijawahi kuvisikia kwenye mboni yangu za masikio, sijawahi kuvisikia kwamba kuna kitu hiki unafanyiwa kitu kibaya, unafanyiwa nini na nini, vitu vitendo vya ukatili ukatili hadi ukikaa kwenye nyumba, hivyo vitu mimi sijawahi kuvisikia.
Ne. Ne. Mm. Mm.
Lakini hivyo vitu kaka Zahiri, ukivitaka hivyo vitu unavipata kama unavyoona Tanzania. Ukitulia hivyo vitu hautoviona. Ukijiweka chakalamu hivyo vitu utaviona.
Okay. So hawa ndugu zetu ambao wenyewe wanakutana nayo matukio, maana yake wao hawajatulia.
Hawajatulia. Hao watu wanakutana na hivyo vitu hawajatulia. Kwa sababu gani? Ukishatulia kwa bosi wao, umekaa kwenye nyumba. Kwanza kwenye hizi nyumba za Waarabu, hicho kitu sasa, hicho kitu cha kutembea we sahau.
Mm. Mm, okay.
Hicho kitu cha hata si kwenda dukani, si kwenda wapi, kwenda wapi, hicho kitu sahau.
We ni ndani tu, pakikucha ndani mpaka miaka 2 inavyoisha.
Yaani pakikucha ndani, mimi nakwambia nyumba nina miaka 4, huu mwaka unatafuta wa 4 na umaliza, unaondoka nao Januari na natimiza miaka 4.
Miaka
Dukani nikikwambia sipajui.
wapi?
Dukani mimi sipajui.
Dukani haupafahamu. Maana yake wakati wote ukogo ndani miaka 4.
Mimi wakati wote nipo ndani ya miaka 4.
Okay.
Ndani ya miaka 4 sipajui. Kwa hiyo dukani nimekuja kupajua kwa sababu nilikuja nyumbani Tanzania mwezi wa 7, nikaja nikaangalia familia yangu, nikarudi tena kwenye hii tena nyumba hii hii.
Yeah.
Lakini matukio haya ukiyataka, hayo matukio yapo. Ukiyataka. Mimi nasema ukiyataka kwa sababu gani? Wewe uko ndani, kumbe zako na kazi zako, umemaliza, umekuja zako ndani, umetulia zako ndani, umerudi zako ndani.
Mm. Yeah. Mm.
Matukio hayo unayatakaje?
Inakuwa haiwezekani.
Mimi najiuliza peke yangu mpaka leo nipo huku, hayo matukio ambayo nilikuwa naambiwa Tanzania yako hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Umetulia huku kwa bosi wako na hamna watu yani hamna watu yani hamna watu yani tuseme huku Omani hakuna mambo ya ovyo ovyo kama huku Omani.
Mm.
Yaani nchi haina hayo mambo ya ovyo ovyo.
Mm. Kwa mfano mambo gani?
Ukijichangamsha kwa bosi wako ni hata kuchangamkia.
Mm.
Unaelewa? Ukijiweka uko serious, wewe uko na kazi zako, uko na kazi zako, naye bosi wako atakuacha. Atakuona kumbe huyu mtu yuko serious na kazi zake. Ukijichekesha naye atakutetea. Ndivyo kulivyo huku. Au si kuna nini na nini na nini, mimi sijawahi kusikia. Nipo Omani sasa hivi nautafuta mwaka wa 5.
That's it.
Hata kusema hata kanipigia simu mtu tukusema nifanye hivi nifanye hivi, sijawahi kusikia.
Okay.
Hivyo vitu ukivitaka hata Tanzania zipo.
Hizo stori za matukio na wewe unazisikiaga tu kwenye mitandao.
Hata mimi kipindi niko Tanzania pia kabla sijakuja huko mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo, na mpaka mdogo wangu yupo Tanzania alikuwa anaambiwa kwamba dada yako kwa anafanywa hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mimi mdogo wangu ananipigia simu, naambia mdogo Hivyo vitu vya uongo. Akaniambia dada, wewe unanificha hivyo vitu vipi? Akaniambia sio kweli.
Mm.
Nitakufichaje? Kitu kama kitu sio kweli, vitu hakuna.
Mm.
Unavipataje? Hata kama mfano ukisema uende kuishi kwenye mageto huko huko kwenye mageto kuna vitu vingi. Unaweza ukakaa hapo ni miezi 2 hauna kazi. Ukishatoka kwa barabarani, huko barabarani kuna watu nao wana magumu kama ule uko na wewe huko ndani. Kwa hiyo na watu kukuta huko hivyo vitu utavipata tu. Sasa unafanya vile vitu usha miwili hujapata kazi.
Mm. Yes.
Hujapata kazi.
Aha.
Hivyo vitu hujapata.
Mm.
Unataka upate hela. Maana huku kila kitu kiko juu, kila kitu kiko juu.
Ase
Yaani kila kitu tukigusa wewe kiko juu.
bei ghali.
Na malengo yako hauwezi kukamilisha kwa sababu ile utaipata utaigawanisha mara mbili. Utakuja utaigawanisha kwenye kodi, utaigawanisha kwenye maji, utaigawanisha kwenye umeme, kwenye nini. Kumbuka kama nyumbani kwako umeacha familia inakutegemea, ile hela mfano si ndio kama mfano ikibaki kidogo, kama unataka kujenga.
Unawashauri nini sasa hao mabinti ambao wapo huko alafu wako mtaani, yani wanaishi magetoni miaka miwili mitatu, wenginewe miaka minne mitano, unawashauri vipi?
Mimi ninawashauri wakipata nyumba wavumilie. Mimi hicho ninachowashauri, wakipata nyumba wanatakiwa wavumilie, inatakiwa uvumilivu.
Washaondoka kwa mabosi zao sasa, wameshaondoka kwa mabosi zao, wapo huko tayari, wameshaondoka kwa mabosi zao siku nyingi. Unawashauri wafanyaje ili warudi katika hali ya usalama?
Au wananielewa. Ninachowashauri, maanake kwa sasa hivi sasa kama washaondoka hauwezi ukawashauri kitu kwa sababu pasipoti zao wameshazita kwa mabosi zao.
Sasa wafanyaje ili wapate pasipoti zao?
Utawashaurije sasa? Yaani kwa kufanya, ukitaka pasipoti yako ipate uende ubalozi.
Eti eh?
Pale ubalozini utapofika utaelezea, baadaye wale wa ubalozi ndio watapigia. Kama una namba za bosi wako itakuwa vizuri sana, kwa sababu ndio wanampigia simu bosi wako, mrudishie pasipoti yake na nili huyu mfanyakazi wako.
Mm. Ah.
Ile pasipoti sio ya bosi, lakini hizi pasipoti unavyo nazo, chukulia pasipoti zetu, wanatuchukulia pasipoti zetu kama kinga yao wao.
Wengi wameshatolea hayo maoni, wengi wameshasema hicho kitu kama kinga yao.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Sawa mtazamaji, naona mtandao unasumbua hapa, lakini yote kwa yote tumemsikiliza, ameongea kwa ukubwa zaidi, tumemwelewa kila kitu alichokuwa anakiongea. Ombi langu tu moja, kama mna tabia za kufanya vitu ambavyo sio vizuri, hamwendi sana sheria za Oman huko ambapo mpo na mataifa yote ya Kiarabu, jaribuni kufata sheria zinavyohitaji, sheria zinavyowaruhusu nyie kuweza kufanya, kwa sababu mwisho wa siku mnajiharibia, mwisho wa siku mnaishi mtaani, mwisho wa siku malengo yenu yanakuwa hajatimia kwa sababu muda mwingi mnapoteza mkiwa mtaani. Fanyeni hivyo. Nadhani maoni ya dada huyu mmeyasikiliza vizuri kabisa. Hatuwakandamizi Waarabu, ila tupo kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Fanyeni vitu vizuri. Naona watu wengi wamekuja ambao ni Watanzania wanasema wanaozingua ni hawa hao Watanzania ambao wanasema kwamba wanaonewa. Nadhani mmesikiliza kila kitu. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.